Akanusha kumuua Dr. Slaa, adai alilazimishwa kukiri. Aliyekuwa mlinzi wa Katibu Mkuu Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, Khalid Ahmad Kangezi amekanusha taarifa iliyotolewa na viongozi wa chama hicho kwamba alitaka kumuua bosi wake Dr. Wilbrod Slaa. Akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam alisema siku ya kifo cha marehemu Captain John Komba alikuwa akitokea nyumbani kwake Mwenge akielekea kazini nyumbani kwa Dr. Slaa, ambapo baada ya kufika getini aliambiwa na mlinzi wa geti hilo kuwa haruhusiwi kuingia ndani, na alipouliza sababu alijibiwa kuwa taarifa imetoka kwa mke wa Dr. Slaa.
Yameandikwa magazeti mengi tu kwamba mimi nimenunuliwa, mimi sijui nataka kumuua dokta, na kanusha kabisa. Kama nilisema katika maisha yangu kwamba kama ni njaa basi Mungu ameniandikia njaa, lakini kama ni riziki, kuna siku Mungu ataniletea riziki bila kuua mtu au kufanya unafiki kwa mtu yoyote, kumhujumu au kumuona mbaya, kwa sababu mimi sio Mungu, sikumuumba mtu. Tumemaliza uchaguzi nikiwa idara ya ulinzi na usalama, Mheshimiwa Mbowe ameshinda, tumerudi, nimeendelea na kazi za chama kwa uaminifu mkubwa tu, na vitu vingi katika nafsi yangu ambavyo nilikuwa naviona katika chama sijawahi wala kuzungumza au kuteta au kuzungumza kitu kibaya. Kwanza wacha habari ya siasa. Dokta mimi nimekaa naye kwa upendo kutokana amejitolea kusimama kwa ukweli kuwapigania Watanzania kwa nafsi yake yote. Kwa hiyo mimi niliamini kwamba maskini huyu mzee kama ameamua kujitoa hivi, mimi lazima nimwangalie kwa namna yoyote ile, hata kama ni kufa, mimi nitakufa kabla yake. Siku ya Ijumaa tulikuwa na dokta makao makuu kama kawaida yetu, na mimi na dereva Juma. Ilipofika jioni kama kwenye saa 12 tukaondoka kurudi nyumbani Boko. Kafika Boko ndani mle tulimkuta kijana huwa alikuwa ni mchungaji. Mimi namjua, tulishawahi kukutana mara kwa mara, lakini katika taratibu za ulinzi mimi siwezi kumruhusu hata kama ni ndugu yake, kwa sababu hata tulipokuwa hospitali alikuja watoto wake wawili na mke wake Mama Kamili, wakataka kutumia force kuingia kwenda kumuona, niliwakatalia. Baadaye walipoingia dokta akawauliza, je, yule mliyemwacha nje mmemuuliza amewaruhusu? Wakamwambia hajaturuhusu. Akamwambia rudini nje awaruhusu yeye.